Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Shalom, shalom. Karibu tena katika kipindi kizuri na dada Wajibu. Asubuhi ya leo nataka kusema na wewe kwa habari ya kuwaza mambo makubwa. Mwezi huu Mungu Baba anataka uwe msiri. Usipende kuongea, kueleza mipango na mikakati yako kwa watu ambao haujapewa na Mungu ama hujawaamini. Mungu anataka kufanya mambo makubwa na wewe. Unaweza kufanya mambo makubwa, kuwa na biashara kubwa, unaweza kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, unaweza kuwa mama bora, baba bora, kijana bora, unaweza kuwa mfanyabiashara bora. Chochote unachokifanya, tazamia na anuia kuwa kiwe kikubwa. Siri ya kwanza ni kunyamaza kimya na kutokueleza watu habari zako. Mungu anakuwazia mambo makubwa. Na wewe anza kuwaza ndani ya moyo wako kwamba mimi natamani kufanya mambo makubwa. Ukiwaza mambo makubwa, muujiza ni lazima. Tunaona wako watumishi wa Mungu katika Biblia ambao walitamani kuwa matajiri. Tunamwona Abraham alibarikiwa na Mungu. Tunawaona wakina Yusufu, tunamwona Mfalme Daudi, tunaona wakina Daniel. Wako watumishi wa Mungu kina Yoshua, kina Musa, waliweza kufanya mambo makubwa yaliyotikisa ulimwengu huu. Asubuhi ya leo ninayo habari njema kwako. We mama ambaye unanitazama unajiona we ni mwanamke na ni dhaifu. We kaka unayenitazama unasema nimezaliwa kwenye familia ya watu ambao hawakusoma. Unaweza kufanya mambo makubwa. Badilisha mtazamo wa kifikra kuhusu Mungu na umpate Mungu. Ye peke yake ndiye anayebariki, ye peke yake ndiye anayeinua, ye peke yake ndiye anayeweza kukusababisha ukafanya mambo makubwa. Tutaenda kusoma maandiko matakatifu tuone ahadi za Mungu kwa mwanadamu. Ni mpango wake tuje katika ulimwengu huu na lazima tumalize kazi aliyotutuma hapa. Na kazi ziko katika maeneo tofauti. Wewe yamkini ni mwanasiasa, yamkini wewe Bwana amekuita kama daktari, yamkini wewe Bwana amekuita kama mfanyabiashara. Ni lazima ukamilishe kusudi la Mungu. Utakamilisha kwa kuanza kubadilisha akili yako na kuwaza mambo makubwa. Usione kwamba hii biashara ninayofanya hii haiwezi kuja kuwa kubwa. Mungu anaweza kuikuza. Mungu anaweza kuibariki. Wewe kaa katika njia za Mungu. Biblia inasema kwenye Waefeso 3 na ule mstari wa 20, anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ajabu kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Atukuzwe yeye. Cha kwanza katika kuishi kwako, mtukuze Mungu, muinue Mungu. Ona Mungu mkubwa aliyekuponya, aliyesababisha ukazaliwa, ukaingia kwenye tumbo la mamako ukazaliwa, anayekupa chakula, anayekupa afya. Pumzi hii unayovuta ni ya kwake. Kwanza mtukuze, mshukuru kwa kusifu na kuabudu, muinue, muonyeshe yeye ni mzuri, ni wa muhimu, muonyeshe yeye ni wa baraka. Pia waeleze watu wengine. Cha kwanza mtukuze Mungu. Cha pili, anasema anaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Uliwahi kuyaona maajabu? Ulimwengu huu umekuwa na maajabu. Kuna watu wana maajabu kupitia shetani. Kuanzia leo wewe anza kutazamia mambo makubwa na ya ajabu ambayo Mungu anaweza kukufanyia wewe. Na ninaomba katika jina la Yesu, asubuhi ya leo Bwana afanye mambo makubwa na ya ajabu kwenye maisha yako. Alete mtu wa maana, pokea hiyo neema. Akupe mtaji ufanye biashara inayotakiwa, pokea hiyo neema. Ainue kipawa na karama chako kilicho ndani yako, pokea hiyo neema. Ndani yako iko nguvu isiyokuwa ya kawaida, nguvu ya kupushi vitu. Usiseme mimi ni dhaifu, pokea hiyo neema. Bwana akutetee, Bwana akuinue. Unaweza kufanya mambo makubwa katika Mungu. Cha kwanza, mtukuze yeye. Cha pili, jua ya kwamba Anaweza kufanya zaidi ya yale unayowaza. Unawaza nini asubuhi ya leo? Unawaza nini kuhusu maisha yako ya hapa ulimwenguni? Unawaza nini kuhusu Mungu? Anza kubadilisha, waza kwamba wewe ni mtu uliyethaminiwa, uliyependwa na Mungu. Wengine wamekufa, wengine wana vilema, lakini wewe uko hai. Katika hiyo hiyo hali ambayo uko, anza kuona uweza wa Mungu, baraka za Mungu, mtazamo tofauti kuhusu Mungu, na atatenda kwako katika jina la Yesu. Yale tunayoyawaza na yale ambayo tumemwomba Mungu atatenda, kwa sababu ndani yetu, ndani yangu, ndani yako iko nguvu. Mungu anaongeaga na wewe. Amini tu. Asubuhi ya leo nilikuwa na ujumbe kwenye maisha yako. Mungu anaweza kufanya zaidi ya akili yangu, zaidi ya madaktari walichokisema, zaidi ya mazingira. Unachotakiwa ni kuamini tu. Unachotakiwa ni kumtegemea yeye tu. Kwenye kitabu cha Mithali ile 3:5 anasema mtumaini Mungu wala usizitegemee akili zako. Ukiingiza akili utaweza kufanya mambo makubwa. Ukiingiza hofu na mashaka utaweza kufanya mambo makubwa. Na mhubiri Yesu anayeweza kuenda kukufanya wewe ufanye mambo makubwa, na nitakuombea. Na achilia uweza, baraka, nguvu ya kwenda kufanya mambo makubwa, hata familia yako, hata watu waliokufahamu, hata watu waliokujua waone ukiwa na neema, ukiwa na baraka. Pokea uweza na nguvu ya kufanya mambo makubwa. Shalom, shalom. Nilitaka nikukumbushe we ambaye una mambo ya siri, mambo yanayokutesa moyoni, ambayo unataka neema ya Mungu ikujilie. Napatikana Sinza kwa Remi, Dar es Salaam, Tanzania. Huduma yetu ni bure. Huduma ya one on one, mtu mmoja mmoja, ni Jumanne kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 11 jioni, na Alhamis kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Piga hizi namba za simu unazoziona hapa chini na pia unaweza kutoa sadaka yako. Huduma yetu sisi ni bure. Njoo tuzungumze na Mungu atakutendea muujiza, na Mungu atafanya kitu katika maisha yako. Napatikana Dar es Salaam, Tanzania, Sinza kwa Remi. Karibu tuzungumze. Ingia kwenye social media, subscribe na utapata mafundisho mengi ambayo nimekuwa nikifundisha kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mfalme Mkuu. Mungu akubariki.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.